Kwa jina naitwa Esther Chaula, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Zipo kasumba au fikra potofu ambazo Ukerewe inasikika ukiwa nje ya Ukerewe, ambazo kasumba hizo au maneno hayo yamekuwa yanaathiri upatikanaji wa watumishi katika wilaya yetu. Cha kwanza kabisa inaonekana kama Ukerewe hakuna huduma bora za jamii kama elimu, afya na maji. Lakini pia inaonekana Ukerewe kuna imani za kishirikina na uchawi kwa kiwango cha juu. Lakini pia kuna swala la kuuana kwa sumu pale ambapo watu wanahitilafiana. Inasemekana kwamba wilaya ya Ukerewe kuna visiwa 38, hivyo ni sehemu pagumu sana kufanya kazi. Nipende kuchukua fursa hii kuelezea uhalisia ndani ya wilaya ya Ukerewe. Cha kwanza kabisa, huduma zote za jamii zinapatikana katika wilaya ya Ukerewe. Tuna huduma za maji ambapo tunapata maji safi na salama kutoka miradi mikubwa ya maji iliyotekelezwa katika wilaya yetu. Tunao umeme wa gridi, lakini tunao umeme pia kutoka makampuni mbalimbali yanayosambaza umeme visiwani ambao ni umeme wa jua. Mitandao ya simu ipo, tuna mitandao takribani 5. Huduma za afya zipo, tuna vituo vya kutolea huduma takribani 36. Tuna hospitali, vituo vya afya 4, zahanati 33 ambavyo vyote vinatoa huduma katika wilaya hii. Tunazo shule za msingi 127, tunazo shule za sekondari 25, tunacho chuo cha ualimu kimoja na pia chuo cha VETA ambacho kinajengwa. Usafiri upo ambao ni usafiri wa uhakika. Tunazo meli 6, 3 za serikali na 3 za binafsi, lakini pia tuna vivuko viwili ambavyo vinafanya kazi katika wilaya yetu ya Ukerewe. Nichukue fursa hii kuwaeleza watumishi wote kwamba mtumishi aliyepo katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ni sawa kabisa na mtumishi mwingine aliyeko sehemu nyingine wa kada inayofanana na yake, kwa maana mshahara ni ule ule, lakini pamoja na stahiki zingine zote ni zile zile. Hivyo niwakaribishe sana watumishi wote watakaopangiwa katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Asante.